Hili ni eneo la Nyakieo kwenye kaunti ya Nyandarua ambapo kero la visa vya wanawachanga kubakwa vimekithiri mno kwa kipindi kirefu sasa, licha ya lalama za wakazi wake kwa vyombo vya usalama. Kwa kile kinachoonekana kuwa njama ya kuwaficha wahalifu wanaotekeleza maovu haya katika jamii, polisi wa kituo cha haraka wametiliwa lawama kubwa na wakazi wa eneo hili kwa kutochukua hatua madhubuti kwa visa vya ubakaji vinavyoripotiwa kituoni humo.
Na niambia ati nikienda huko pahali nitamsikia, ati niweke gari mafuta tuende huo mtu.
Baada ya kuja na P3, OCS dai apewe shilingi 3,000 ili aweze kuja kuarrest huyo mtu.
Akaniambia nikubali nilipwe ni hao watu, hiyo maneno iishe, tuisie hapo.
Ni jambo la kusikitisha mno kuona kuwa visa hivi vinatekelezwa na majirani wa karibu sana, na hata kwa mara nyingine waathiriwa kutolewa vitisho endapo uhayawani huu utaripotiwa.
Na ninaogopa kwa sababu ni jirani yangu, na wakasema hakuna pahali tawapeleka.
Akanipeleka kwake, akanialisha kwa kiti, akachukua ile mtu analalia, akanirusha kwa mdomo.
Ati aende uga huko kwake, akuje apike pamoja makule na watoto wake. Sasa akiendea uga, huyo mzee akamsika na akamulalisha kwa kiti na akamwambia akiniambia atamuua.
Alipofika karibu na nduka ya Jabasi ambaye ni Stephen Ngugi Kimaru, aliweza kumshika na kumuingiza kwa nduka lake huku akimumbaka na kumpatia peremende 3 na biskuiti 5.
Ni visa viwili tu kati ya visa 24 vilivyoripotiwa kituoni humo kwa kipindi cha miaka 3, na ili kudhihirisha utepetevu wao kazini.
Akaniambia wale watu ambao wanakamatwa na kwa njia hiyo ni watu ambao wamefanya manda. Kwa hivyo kwa sababu mtoto wangu hakuwa ameuawa, kwa hivyo OCS hakuwa na haja ya kukamata huyo mtu.
Ati watoto wetu tukikosa uga tunaambiaga watoto wetu waende wakajiuse, tukasema ati wanasikagwa ni wazee.
Mkuu wa kituo cha polisi eneo hilo Yawe Chome alikiri kuwahi kuripotiwa kwa visa hivyo kwenye kituo hicho cha haraka, na hamna visa vilivyosalia ila kimoja tu.
Hiyo visa 24 yeye aliallege kwamba imewahi kufanyiwa, lakini sio ya recent. Na we are supposed to check on that list, ile majina alipeana na date zile zilifanyiwa. Lakini hakuna kesi yote ile ambayo haijawahi kushughulikiwa. Ile kesi ambayo kwamba haijafaulu ni moja tu.
Sasa wakazi hao wanaomba vitengo husika vya usalama kuingilia kati na kuwanusuru. Willy Njiru, QTV, katika kijiji cha Nyakieo, kaunti ya Nyandarua.